Wacha nikuandikia address yangu. Mimi natoka kiasi. Kuna mahali nataka nifike kidogo, shughuli yangu kidogo.
Wakali Comedy 254.
Unataka nini mtoto wangu? Unataka chipsi? Sasa niko naenda kununua chipsi. Unamaliza nitakununua chipsi mingi sana, nitanunua huyu mamako, nitamnunulia hiyo nini atakuja kutengenezea huku nyumbani. Sawa sawa. Ulikuwa unasomea kwa hiyo laptop yenye nikununulia, si ndio? Masomo shuleni wewe unakuanga tu namba moja ama tena walikushinda? Unaendelea kuwa namba moja? Asante sana. Sasa wewe naenda kununulia chips nimetaka. Nitakununulia success. Unapenda success? Nitakununulia mwalimu. Alafu mama yako nitakupatia pesa. Wanaenda kushuka vizuri hapa hivi. Wanakutengeneza, watakuweka kila kitu. Alafu nataka siku ya Jumamosi mkuje na marafiki zako, mkuje msherekee hapa nyumbani kwetu. Mimi nimetoka huko kila kitu sana. Sasa endelea kusoma.
Bella, naam, kalete mtoto uji.
Endelea kusoma.
Vipi sasa za kazi?
Unasoma. Hapa hivi na finya hii, hebu finya hapo hivi. Alafu hapa hivi weka hii. Hii ingiza hii. Unaona sasa wanaleta huyu ni mwalimu, alafu huyu ni mtoto wanasoma hapo hivi. Tena finya hiyo. Ehe. Finya tena hiyo.
Purchase your tracks today.
Finya hiyo.
Naam.
Wewe Bella.
Niletee uji.
Bella.
Naam.
Leo mtoto uji. Kwani alafu wanakuletea uji.
Aleta.
Uji na kuja. Sasa finya hivi tena hiyo ndio kuonyesha baadaye. Hii unaweka hapo hivyo. Alafu hii. Sasa unaona vile inakuja. Tena hii hapa hivi. Finya hapa mara tatu. Alafu hapa hivi.
Baby.
Unaona sasa vile huyu anakimbia, anaenda kushika huyu. Akitaka kushika huyu, alafu sasa huyu anasimama hapa hivi. Huyu akisimama hapa hivi, na huyu anakuja hapa hivi. Sasa huyu anakuja hapa hivi tena anafinya hapa. Sasa anakuja anakutana. Haya, kaa hapo kunywa uji mama. Leta mtoto uji wewe Bella.
Purchase your tracks today.
Sasa mke wangu. Wewe Bella.
Naam.
Niweke maji ukuka huko nataka kutoa jua.
Sawa.
Sasa wewe mke wangu. Vile nilikuwa natoka ile safari yangu nilikuwa nimeenda kidogo kuangalia rafiki yangu nimeendea bank. Pesa nataka nitoe pesa nitoke
Tizo touches, baby.
Sasa mke wangu nilikuwa kwambia vile nitoka huko hivyo kutana na rafiki yangu nilikuwa nasoma naye, ndio tulikuwa wadogo. Alikuwa kiranja yangu aje alikuwa msumbufu, maisha yamemchapa sana. Nikamwambia nitoka Marekani, ngaja nataka nimtembelee kidogo.
So mbona wamwambie unatoka Umerikani? Wewe unajua watu wakijua unatoka Umerikani watajua una pesa na watatuzorora hapa nyumbani kwetu.
Anajua vile tutaongea na yeye, hakuna shida, usikuwe na wasiwasi mke wangu. Nitaenda kumwambia nataka ngawaje nitoke kidogo, nataka maji ya kuoga kidogo, then turudi tutaona.
Purchase your tracks today.
So rafiki yako anataka kumsaidia vipi?
Nataka tujuana kuja hata ajua hapa hivi muone. Alikuwa rafiki yangu.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Usikate mke wangu.
Hapana, sitaki.
Atakuja mtamuona.
Anakuja kufanya nini? Yeye si ana kwake.
Anakuja kuniona mimi rafiki yake.
Ah, sitaki.
Tizo touches, baby.
Si mshaonana kwa njia.
Lazima mtu aje, mtu akikuja hapa hivi ni baraka.
Hapana, mikutano yenu, mikutano yenu iwe kule kwenye njia, si humu ndani kwangu.
Utakataa baraka. Acha kuje, tutajua tutafanya.
Kwanza umesema na masaibu, unataka niletee hapa shida, kuongeza shida kwa zingine. Hivi wewe vipi? Ah, mi hamna, mi sitaki.
Kunywa uji Bella, kunywa uji. Sasa natoka kidogo, muda umeenda, acha nikaoge. Then waje tuone mengine.
Bella wewe. Naam. Umechemsha maji? Nimechemsha. Haraka haraka. Nimemaliza.
Sawa.
Haya mume wangu, twende tukaoge.
Endelea kucheza. Haya.
Jana aliniambia aje?
Hii ni address yangu. Ukitaka kunipata hiyo ndo utafuata, alafu nitakungojea mahali fulani. Ukikuja tutaonana, tutaenda kwangu, tutaongea mawili matatu.
Aliniambia ati niende kwake. Sasa inafaa nifanye
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Ndugu.
Yes.
Nilikuwa nimepotea kiasi.
Ah.
Lakini unaweza nisaidia?
Nikusaidie vipi?
Hapo uliandika nafaa niende nimuone rafiki yangu mahali fulani, lakini sijui kusoma, kaka nisaidie.
Oh, unaenda kuona rafiki yako? Sasa unaona hii njia? Enda na hii njia utafika pale kwa kona junction.
Niende na nje alafu nitafika kwa
Kwa junction. Enda tu nayo straight utafika junction. Alafu unaangalia right.
Sawa.
Eh? Ukiangalia right utaona kuna nyumba huko imepakwa kala ya white. Unasikia? Sasa hiyo nyumba huyo mtu utampata hapo. Hapo ndo kwake.
Sawa.
Eh.
Asante sana, barikiwa.
Umesikia kitu nimesema?
Umesema niende hivi kwa junction, alafu nikienda niende na hii left hand, nikifika hapo nyumba ya
Ehe. Nimesema right hand side.
Nimesema right,
Yeah. Alafu kuna nyumba hapo utaona imepakwa rangi ya white.
Rangi ya white.
Yeah.
Sawa.
Sasa hiyo nyumba ndio huyu jamaa anatoka hapo.
Asante.
Utafika ama bado umepotea?
Nitafika. Asante. Sawa. Brasa. Kaka, kaka, kaka.
Yes.
Habari zako? Nilikuwa naenda hivi tena, hizi njia mbili zinanisumbua sana, zinanitatanisha kabisa.
Ati njia gani na gani?
Njia hii na hii. Unajua kuna rafiki yangu ninayempenda sana.
Eh.
Alikuwa amenipea hii address, akasema niende kwake. Nimsaidie. Hapa ni wapi?
Farmers Import seeds. Oh, White House. Oh, White House unaenda na njia. Pita na njia, nyumba yake ndio hii.
Ni hapo.
Eh, ni.
Hii tu yenye hivi.
Eh, hii tu njia.
Sawa.
Mm.
Asante sana.
Ah, kapenzi kangu nakapenda sana sasa acha.
Anakuja leo. Anakuja kunitembelea rafiki yangu.
Anakuja hapo kufanya nini?
Anakuja tu hapa hivi kunitembelea vile nilikuambia rafiki yangu tukutana naye. Tulisoma na yeye muda mwingi uliopita, ingawaje alienda komba komba, lakini nilikuwa nimwambia siku ya leo Jumamosi anakuja.
Lakini mbona unielewi na unisikizi? Si nilikwambia simtaki muda.
Ah ah. Acha akuje, ni rafiki yangu. Huwa unaenda kanisani kila siku, mbona roho mbaya? Ni rafiki yangu.
Hapana, ukiamua kusaidia kila mtu utasaidia ulimwengu mzima na utapata kila mtu ana shida.
Ah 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 ah. Wacha akuje, tutaona. Kwanza angalia hapa hivi. Hii sasa ndo project niko naenda kufanya. Simu kitu gani? Hii project Ndo nimeanza. Inanigharimu milioni 6 ndo nimalize. Alafu sasa nikimaliza tu hivi, nikimaliza hii project yenye nimepewa hii na serikali, nitaenda kupata milioni
Hodi. Hodi.
Bella.
karibu.
Bella.
Mtu anaita.
Hodi.
Kafungue mlango. Umesikia masikio?
Oh, Bella. Hebu fungue mlango. Hii project itamaliza. Karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Njoo, huyo ni rafiki yangu nilikuwa nakwambia. Karibu, karibu. Wewe Bella, tuko tijani kwa mgeni. Bella.
Very good.
Salama ndugu yangu. Huyu sasa ndo mke wangu.
Oh, shemeji.
Nilikuwa nakwambia.
Shemeji hapa.
Ah, mimi niko sawa, wewe keti chini.
Hey, shemeji.
Salimia rafiki yangu. Yaani salamu gani? Karibu ndugu yangu. Sasa Bella. Wewe Bella.
Unasumbua Bella, nimempea kazi.
Leta mgeni wangu chai. Kazi gani?
Chai ipo kweli?
Chai itakosa aje? Ndugu yangu, fanya vizuri kunitembelea. Nilikuwa na anafanya shughuli fulani hapa hivi. Lakini heko sana kuja kunitembelea. Angalau kunywa chai kwangu ndugu yangu. Huyu ndo mke wangu.